Chake. Kwa jina la Bwana wa majeshi, vijana hao wakalainiwa, dubu mbili zilitoka mwituni zikawapasua. Ingawa una tabia kama hiyo, kudhihaki watumishi wake Jehova afanya angalisho.
Wanasema tuwaheshimu watumishi wake,
Watumishi wake
nao wanaotupitia mbele. Katika kuheshimu watumishi wake Jehova,
Wake Jehova,
kuna baraka kubwa sana. Kwa kutoheshimu watumishi wake Muumba,
Wake Muumba,
kuna hasara, fanya angalisho. Wanasema tuwaheshimu watumishi wake,
Watumishi wake
nao wanaotupitia mbele. Katika kuheshimu watumishi wake Jehova,
Wake Jehova,
kuna baraka kubwa sana. Kwa kutoheshimu watumishi wake Muumba,
Wake Muumba,
kuna hasara, fanya angalisho.
Kumbukeni habari zake naye Miriamu, walimusengenya Musa wakisema mabaya juu yake. Baba Mungu hakupendezwa, kasirani kawaka juu yao. Miriamu akapigwa kwa ukoma. Angalisho kwa kutoheshimu watumishi wake Muumba, kuna hasara, fanya angalisho.
Angalisho wewe ambaye una tabia ya kudharau watumishi wa Mungu. Fanya angalisho usije ukaweke jamii yako katika hatari. Soma kitabu ya Hesabu sura 16. Hapo utakuta habari zake Kora, Dathani na Abiramu, namna walivyomnung'unikia Musa kwa ajili ya utumishi wake. Hasira ya Bwana iliwaka juu yao, udongo kafunguka kawameza wao pamoja na jamii zao na mali yao. Kwa kutokuheshimu watumishi wa Mungu kuna hasara, ndugu yangu. Mtumishi wa Mungu, Mungu amemweka hapo kuwa mwangalizi wa kanisa lake na kulisaidia kuelekea huyo mji mpya ambao Bwana wetu Yesu Kristo Aliyokwenda kutuandalia.
Katika
Mtumishi wa Mungu awe mkubwa, awe mdogo, awe mfupi, awe mrefu, shurti tunao sisi ni kuwaheshimu.
wake
Watumishi wa Mungu, fanyeni kazi ya Mungu namna inavyofaa, maana fahamuni, siku moja mutaulizwa kwa ajili ya hizo nafsi.